Siku chache baada ya mauaji ya watu zaidi 60 kutokea katika kijiji cha Ntoyo kipatikanacho kwenye kilomita zaidi ya 6 kusini mashariki mwa mji wa Manguredjipa. Manguredjipa ikiwa mji mkuu wa sekta ya Bapere wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, eneo linalodhibitiwa na serikali ya Kinshasa. Wakazi wa mji wa Butembo, Beni, Goma na wilaya zake wakisitishwa na uzembe wa serikali pamoja na Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO ambao wamejifanya kuwa waangalizi wa mauaji ya kinyama inayotekelezwa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF katika sehemu moja ya mkoa wa Kivu Kaskazini na Ituri. Mjini Goma, baadhi ya wakazi waelezea hasira zao.
Yaani unakasirikisha kusikia watu wanakufa Beni?
Ndiyo, mtu haiko ng'ombe, haiko mbuzi, mtu ni mtu ni mtu. Bakaendelesha hivi tutenda na mguu hadi tuwakamate wale watu. Hao watu wiko na kufa Mabeni, Mauvira. Bakaendelesha vya hivi tutajunga mkono tuwapike hadi.
Ningewaomba mbele nisemee kuneno ingine, sisi sote tusimame tukamate dakika moja kwa wandugu wetu ambao wanachinjiwa hapa pembeni Beni, kwenye gouvernement iko kwenye Kinshasa yote mwaye zote wako nazo, mais wanashinda kusécuriser population ya Beni. Tukamate une minute de silence pour nos frères qui sont abattus à Beni. Asante sana. Utesa ikala. Hii nchi ilipitia maneno mingi sana. Mzungu ule mwenye aligabula Kongo aliwazaka kuko siku nyingine atarudiaka Kongo. Ndio maana unaona mpaka leo hii uongozi wote ambayo iliingia ilikuwa pia kuleta madivision, na ile madivision mpaka leo hii ingali na persiste mu pays.
Shangilia, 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 shangilia. Tunashukuru sana kabisa.
Population ya Grand Nord ilichinjiwa depuis 2014 mpaka leo, wamevigusia yako kutokukuwa na roho ya kusema ile population ya kule twende tuikomboe ni lâcheté. Sisi chama cha AFC M23 hatuna politique ya kukamata mingini tuseme no hapa, tuseme no Grand Nord kuo café kuo cacao twende tuikamata hapana. Kule makilomoto oro zenye ziko kule mu mazoni zingine tunapenda twende tuzikamata hapana. Ni hali ngumu ambayo population inapitia kule, inaachaka uutu l'humanisme ya SM23 nasema no, twende tukomboe ile population ya kule. Ni sasa kitu tuko nasikia mimi na kwa kule Uvira habalale masasi ni kila siku. Ile hali yenyewe mlikuwa na vivre hapa avant M23 ndio yenyewe Uvira nayo ina vivre, na tuko na sentir quand même kama ile inaendelea, tutaenda tosha ile uongozi mbaya yenyewe inatatiza population kule.
M23 kwa upande wake ikishutumu ukimya wa serikali ya Kinshasa. Teuru Remesha ni mmoja wa wahamasishaji wa M23.
Asante sana dada kwa kupatia parole. Watoto ya Bujovu oye! Bandugu, tunajua mko washuke population ya Bujovu ni batumishi, haiko vile. Si ona garçon ya Bujovu mwenye analalaka. Camarade Ndekezi mwenye ni président hapa alisema tukamate minute ya silence. Lakini ile minute ya silence mimi inaniinterpelle sana sana kabisa. Sijue kama watu wanaweza chinjiwa, kuchinjiwa sama ng'ombe sama mbuzi. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, janvier, février, mars, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2026. Batu wanachinjwaka. Hata siku moya hatuyasikiaka Sukhoi inapanda inaenda bombarder wale watu wenyewe wanachinja watu. Hata siku moya hatuyasikiaka Ricky Paluku anakamata telefoni yake anaanza andika, se hapana, Beni ça ne va pas, hapana. Hata siku moja Tshilombo haezi sema seme bwana, ah ah.
Tushimamishe kwanza vyote, tuétudie juu ya insécurité ya population ya Beni na Lubero. Bandugu, hata siku moja Julien Paluku haezi sema se non, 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 monsieur le président, mie na Nzangi tuna démissionné jusqu'à ce que mutapataka solution ku problème ya Beni na Lubero. Bandugu, fasi yengine njo vile vinakuwaka, fasi yengine njema unaitia kwanza pembeni, unasema hapana, kameme hii peuple ba électeurs bangu, acha nifanye hata geste basantiri kama nilibapigana hako. Bandugu, sie wote hapa mimi najua kuko ba originaire ba Beni na ba Lubero ba mingi, haiko vile bandugu, kule watu biko banakufa, on dirait l'État iko yake. Unaona leo 50, kesho 40, kesho yake 25. Mwenye alibaua ni nani? Abaonesha ataka bebe kamwa ka ADF, ase tulikamata ataka bebe ka ADF njo aka. Manake mwenye anabachinjaka iko wapi? Iko mubale bale benye iko supposé kubachunga. Haiko vile bandugu. Ndio maana tuko hapa bandugu. Wakuu viongozi wa chama walisema hawataendelea kuona tu hivi watu wanachinjiwa Beni. Hatutaendelea. Niliongea na administrateur wa Lubero leo asubuhi, ananiambia no, population iko inatoka déjà kule Manguredjipa inakia mia Kitsombiro kwenye M23 na contrôler. Batu wanafunga bie wanabandonner shamba, mifugo yake yote. Anatoka Beni, anaangalia pale aende Butembo, aende Lubero, aende Beni. Nako ni machinjoni tu, hakuna différence. Anapréférer arudie kwenye M23 iko. Sasa banafika parce wanaita Katondi, banaanza walipisha na mataxes. Mtu iko nakimbia usimuchinje vraiment. Anafika sema oh, lipa taxe ya vodo bandugu. Jua vuki. Sommes-nous encore des humains? Est-ce que tungali watu tena? Au tushakuwa manyama, kushinda tena manyama. Mtu iko nakimbia basi mchinje. Anasema ngwa niende Kitsombiro, niende Kirumba kuko mwombangu, niende Kaina, niende Kanyabayonga, bien nikie Rutshuru, bien nikie hata Goma. Kufika pale Katoni kukule barrière pale avant après Lubero, oh lipa taxe ya vodo. Mtu malikimbia kwa mlunguzi yako nyumba. Atatosha wapi 1000 francs kulipa bandugu? FARDC bakusikia hata huruma. Tshilombo wa comprendre kama na sisi tuko wa Congolais bandugu. Benye balikuwa na ile 1000 francs balilipa baisha okoka biko Kitsombiro sai, bengine balala bingi, bengine ya Alimbongo biko banakia na migulu jua bana hata moyen ya kulipa hata na moto bandugu. Tubakaribishe bandugu yetu, lakini sie tunawaza il faut kufata ile ubaya kwenye kinatokea. Si vile bandugu, vijana mko tayari? Tuende tuwapige wale wanyama. FARDC iko pale mabrigade na mabrigade. Ba Uganda nabo UPDF balikuya nabo mabrigade na mabrigade. Kuko FIB, brigade d'intervention rapide, mimi nawaza vitu vya MONUSCO sabile. Bako pale wanafanya mamiaka na mamiaka, lakini jua nasi ataka bebeka ADF asiaka njoka na tuwaka aka. Hakuna bandugu ae. Et personne qui démissionne. Hautasikia ate anasema administrateur territoire anasema no, mimi nashindwa sécuriser population, mimi na démissionner. Ah ah. Ile mot démission haikuwa mu culture ya Bakongolais. Oh commandant région aseme wana monsieur le président, mimi nashindwa nitoshe hapa. Hakuna. Oh ba anere, oh sijue ba TD, ba TD kazi yao ni kufunga tu ba motard ni bashalona hapo bandugu. Motard. Banamufungia mdemi hape motard bandugu. Atakupatia nini? Recette yake ni 5000 francs, 5 dollars mimi nawaza 15,000 francs. Ndio versement. 7000, 10,000 francs unafunga motard mu prison militaire. ADF iko pale kuna chinja na ua. Hakuna hata siku moja utasikiaka oh tuna décréter deuil national juu ya population ya Lubero, juu ya population ya Beni. Bandugu, tukingali mu Kongo bia hii Kongo ishakuwa kila mtu na Kongo yake. Hata siku moja Tshilombo aseme wana ile familia yenyewe ilipoteza watu, basi tunawapatia hata mkono ya pole, tuwakamate hata en charge, tuwasaidie. Ni wewe peke wewe mwenyewe baliuia watu wako, banabachinja, banaua bibi na watoto yako, na wewe peke unatoka unaenda tafuta mbao unapasula, Unajenga cercueil yako wewe peke, unaibeba kukichwa wewe peke, unaenda unachimbula shimo wewe peke, unazika, unaangalia vidonda vya ule mtu kwa nayo muroba ndugu. Ile ni sécurité. Sécurité, appareil sécuritaire ya Mkongo yote il faut kufanya nini? Il faut kuanza à zéro. Il faut kuanza à zéro. Kusélectionner tena soda wanamfundisha. Polisi wanamfundisha kuprotéger mali, protéger raia na mali yake. Hawa polisi yetu wa Tshilombo wenyewe wanaisha. Ulikuwa unamwita unamwambia, komanda, mbona tuko na insécurité hapa mu quartier? Quartier gani? Ukishamwambia ni maquartier zetu Makasika, Makatoi, anakwambia hapana. Basi bwana tuambiaka tuko tunaprotéger raia na mali yake. Sasa wewe raia mwenyewe una mali, tutakuprotéger yeye. Ndio maana wale wa polisi wote walikuwa naenda wapi? Ni kuprotéger wa Libanais, kuprotéger wa Indien, kuprotéger wa agent ya MONUSCO, kuprotéger Vani Musanganya. Sie benye hatuna mali basi. Hey, unasikia logique balikuwa nayo. Banasema sie tuprotéger raia na mali yake. Maana raia mwenye na mali hatutamprotéger. Haiko vile. Lakini leo tunaomba tena kuwasaidia parce que le Congo est grand. Si vile huko mnasema twende Beni, twende tulibérer Beni. Na vijana hapo walisema wako tayari tusaidiane twende tulibérer Beni. Uvira mnaona désordre. Population ya Uvira ni population ya batravailleurs pale ku frontière Kavimvira, Runingu na ile ligne yote Makobola unashuka mpaka Fizi Baraka ni batravailleurs. Lakini mnaona cacophonie yenye Tshilombo amecréer pale bandugu. Watu wako wanakufa, watoto wa baba wa mama, nao wanalomba nini? Twende tuwalibérer. Sie tusiprofite tusie peke juu tuko libérés hapa, twende tulibérer na wale. Sécurité ikuwe parce que Congo itabakia moya et indivisible. Le Congo restera un et indivisible. Magumu ya mtoto wa Katanga njo magumu ya mtoto wa Kasai, njo magumu ya mtoto wa Bakongo, njo magumu ya Munyamulenge, njo magumu ya Mumbala, njo magumu ya Mupende, njo magumu ya Muhutu, njo magumu ya Muhunde. Mandugu, zile matribu zote ndio zinafanya richesse yetu sie sawa Kongo, lakini tuishi kwa amani sie wote bandugu. Alors ndio maana tuko tunapigana sie, chama chetu cha AFC M23 kilisema tuambie hivi, économie ya nchi yetu siko riche bandugu. Tukikamata makuta zenye Kongo na produiraka, tunayua makuta za Kongo zinatokaka ni fasi tatu, basi badanganya sio kufasi ya ile 90% makuta ya Kongo inatokaka ni mcuivre ya Katanga, mine ya Kambove, mine ya Kakanda, mine ya Kamoto, mine ya Kipushi, Kolwezi na mimi nawaza ni zile njo mine zenye ziko maofficiel za cuivre. Miba sasa yao ni diamant. Franga za Kongo fasi ile kwa zinatokaka ni diamant, tunachimbulaka Kasai, tunauzisha, tunapata madevise, tunapata madolari. Na source ya tatu kwa tunatosha makuta ni watu ele Kibali Gold, Kilomoto or. Tunakamataka ile oro, tunafanya malengo, tunabeba Swiss, tunaujisha, okay, tunabeba Arabie Saoudite, ba Saudi wanatupatia madolari, tunauzia basoda yetu mauniforme, tunauzia basoda chakula, balimu tunawalipa. Zile source tatu leo wandugu zishakamatiwa na si famille. Famille sita ndio wanashajigabulia ile franga yote ya Kongo. Famille sita na mwenyewe wote hapa sione hata mumwe mnaona mzile famille sita. Silaha tujifunze na mbinu za vita vya umma, tutajifunza technique za guérilla marxiste. Tuende tulogote zile imbwa zenye zinachinja bandugu yetu Beni, s'il vous plaît. Batoto ya Beni, batoto ya Lubero, tujifunze technique ya guérilla marxiste yenye Tshilombo ameima FARDC kwa juu wale wa terroriste, il faut kuétudier méthode zao, ndio maana tutu tunawaattaquer sasa. Batoto ya Beni, batoto ya Lubero, karibu tufanye mafunzo kidogo, ni siku kidogo, Tunaenda tunakuwa déployé, tunarudisha amani Mugraben, kuvale ya Mwalika, Oicha, tunarudisha amani, watu wanalima, watu wana accéder ku prospérité. Karibu sana, usibakie, gari zinayala, lakini wanaleta gari ingine. Uko jeune fille, uko jeune garçon, uko na 18 ans révolu. 18 ans révolu ni kusema 18 plus un jour, na unakuya volontairement kwa hiari yako. Karibu sana.
Utafahamu kwamba usiku wa Jumatatu tarehe 8 hadi tarehe 9 Septemba, watu wenye silaha, mapanga, shoka na marongo walivamia kijiji cha Ntoyo na kuwaua watu waliokuwa kwenye msiba na kuchoma makazi yao.
Unatoka wapi?
Hapa Liboyo.
Wapi?
Liboyo.
Liboyo. Liboyo na wapi?
Na
Kambau ni kilomita ngapi?
Kilo 15, kilo 20. Liboyo njoo hapa mnafika Liboyo.
Sasa na Kambau?
Itakuwa mavende.
Ah. Sasa tutafika kule na mgulu.
Ah, tu mtafika. Kesho. Leo.
Leo. Wewe unaenda mpori wapi?
Eh, mnafika pale sasa hivi.
Kwa sasa ni zaidi ya miaka 15 watu wakiuawa na wengine kutekwa na vijiji vyao kuchomwa moto na kuwalazimisha kuwa wakimbizi katika taifa lao. Wengi wakikimbilia katika miji, vijiji, mataifa na mataifa jirani kuhofia usalama wao katika uangalizi wa serikali.